Kosa namba 34 ambalo analifanya YouTubers wengi ni kutokuweka playlist sahihi. Nikisema playlist huenda wengine hawaelewi. Playlist ni mgawanyo wa makundi ambayo ndani yake kuna kumewekwa video ambazo zinafanana au zinalingana au zipo katika series fulani. Kwa mfano, ukiangalia kwenye chaneli yangu kama unavyoona hizi ni playlist ambazo mimi ninazo kwenye chaneli yangu. Maana yake ukitaka labda video za mambo ya social media utazipata hapa. Ukitaka video ambazo zinahusiana na makosa utazipata hapa. Ukitaka videos ambazo zinahusiana pengine jambo fulani utazipata hapa. Maana yake make sure na wewe unapokuwa unatengeneza videos, zile videos huwa unaziweka kwenye playlist. Na playlist unayoitengeneza lazima iwe na mpangilio. Yaani mtu akitazama video moja ya juu imfanye aweze kuitazama video ya mbele yake. Ndio tunasema playlist ni mpangilio. Sasa watu wengi playlist zao wanazozitengeneza hazina mpangilio, zimekaa shagala bagala, lakini walio wengi hata hizo playlist zenyewe hawazitengenezi, sijajua kwamba ni hawafahamu au inakuwaje. Na ukifungua chini kwenye description hapo nimekuwekea video ukibonyeza hiyo link itakupeleka kwenye video inayoelekeza kwa namna gani unaweza ukatengeneza playlist kwenye channel yako ya YouTube. Kwa hiyo make sure unatengeneza playlist, na playlist utakayotengeneza uzipange video kwa utaratibu maalumu. Playlist inasaidia nini? Playlist kwanza inakusaidia kuongeza masaa ya watazamaji, kwa sababu inakuwa inamfanya mtu akishatazama video moja tayari kuna video nyingine ya mwendelezo inakuwa mbele yake. Kwa hiyo inakusaidia kuongeza masaa ya watazamaji wengi. Lakini pia playlist inakusaidia kuongeza subscribers, Lakini pia playlist inasaidia kuwa professional. Yaani unaonekana wewe ni YouTube professional. Usi upload tu video ili mradi. Ukiupload video ili mradi, wale watu wanaofuatilia channel yako watatazama channel yako pengine video moja mbili wanatoka. Lakini kupitia playlist wataweza kutazama video zako nyingi sana, wanaweza kupata value ambayo itawasaidia kufanya jambo fulani. Hiyo faida ya playlist. Hilo ni kosa namba 34 ambalo wanalifanya watu wengi, wana upload video lakini hawatengenezi au hawaweki playlist sahihi. Tukutane kwenye kosa namba 35 ambalo wanalifanya YouTubers wengi kwenye platform ya YouTube. Lakini pia nawe unahitaji kujifunza kuhusu mambo ya YouTube mbalimbali, jinsi ya kufungua YouTube channel na kuiendesha, na kozi maalum kwa ajili yako inaitwa YouTube Content Creation, na unaweza ukaipata kozi hii kwa kuwasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo chini. Tukutane wakati mwingine na kwenye kosa jingine tena, kosa namba 35. Asante.